Jambo moja muhimu ambalo unapaswa kulifahamu kabla ya kulifanya ni jambo la maamuzi. Watu wengi wanajutia maamuzi yao kwa sababu baadaye, mara baada ya uamuzi, wanapata matokeo hasi, sio matokeo chanya. Kwa nini? Kwa sababu hawakufanya maamuzi sahihi. Sasa Biblia inasema katika Wakolosai 3:15, amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Jambo mojawapo ambalo Mungu analitumia kwetu wanadamu tunapotaka kufanya maamuzi ni kutugongea muhuri wa amani. Wewe unataka kuanzisha biashara ama unataka kuanzisha mahusiano, ili kujua kwamba jambo hili ninalofanya maamuzi, je, Mungu amelipa kibali ama la, utajua kwa kupitia amani ya Kristo ndani. Watu wengi sana wanafanya maamuzi kwenye mambo mbalimbali, alafu baadaye wanakuja wanajutia maamuzi yao. Kwa hiyo ili usiweze kujutia maamuzi yako, fanya maamuzi kwa kupitia neno la Mungu. Ukisikia amani juu ya kile ambacho unakiamua, maana yake direct hilo jambo tayari Mungu amelipa kibali. Kolosai 3:15 inasema amani ya Kristo na iamue mioyoni mwenu. Kwa hiyo amani ya Kristo peke yake hiyo ndio ambayo inaweza kufanya ukafanya maamuzi sahihi pasipo kujutia baadaye. Daka hiyo itakusaidia.